Good morning. Bwana Yesu Kristo apewe sifa asubuhi ya leo. Tumepatana tena kwa kipindi hichi ambacho ni cha utakatifu na jinsi ya kukaa kwa utakatifu na mwangaza wa kutufungua macho kuona kile kinachokuwa gizani kinawekwa nuru. Siku ya leo tumekuja kuongea kuhusu nira, bondage za wazazi. Kuna kamba zinakuanga kwa maisha yetu, lakini tunakuanga tujui hizo kamba, tunakuanga tumezibeba, na ni kamba za nira za madhabahu ya wazazi, ya mama na ya baba. Hebu tujiulize, kuna madhabahu ambazo zinakuanga zimebebwa. Kuna kwenyu, ukiangalia vizuri, kukuwe na madhabahu ya umaskini. Ni nini ilileta hii dhambi ya umaskini? Sasa hii dhambi ya umaskini ilitoka from first, second, third mpaka fourth generation. Unashindwa kwa nini hatutokangi mahali tuko? Hii dhambi ndio ilifunguliwa mlango through one man kwa familia yenu. And through one man there must be a deliverer in that family. Na ndio unaona madeliverer wengi wanakuanga wamepewa usingizi walale ili wasiamuke waone Farao ni nini anafanya kwa hiyo familia. Kwenye utajuaje kuna kamba gani? Utajuaje kuna kamba gani? Kwa sababu kweli tukizaliwa tulinyonya kwa matiti za mama zetu zile laana, tukatoa kwa baba na tukatoa zingine kwa mama. Na ndio maana Yesu anasema I nailed it all on the cross. Hebu acha tuone in the book of Lamentation chapter 5 in verse 7, tuone vile inasema, our ancestors sinned, but now they are gone and we are suffering for their sins. Imagine, mtu anafungua mlango anaenda anakuachia wewe uendeleshe hiyo madhabahu ya umaskini, madhabahu ya hasira, madhabahu ya uchungu, madhabahu ya mauaji, madhabahu ya wizi. Kama huko waliiba na wakwambii waliiba hii mali, wewe unastukia unaanza kuiba, unashindwa na hii wizi, najaribu kujicontrol inakataa, kwa sababu kuna kamba za nira zimekushikanisha. Hizi kamba zinafanya wewe huwezi songa, huwezi enda mbali mpaka ile kamba ikatwe, na ikishakatika ndio utakuwa free. Unashindwa, umesoma mpaka university umemaliza, lakini upati kazi. Kamba ya nira ya limitation inakulimit, inakudelay, inakustagnate, inakupea backwardness, inakupea setbacks. Sasa unashindwa nitafanya nini? Kuna solution ndani ya damu ya Yesu Kristo. Maandiko inasema in the book of Revelation chapter 12 verse 11 that we defeat the enemy by the blood of the Lamb, which is Jesus Christ, and we shall come back with a testimony. Angalia kwenyu uone ni nini unaona kina repeat itself, ujue hiyo ndio inaitwa madhabahu and it is still speaking. So umeona hapa tunakuanga tumepewa madhabahu na wazazi ya dhambi. Unaweza kuwa kwenyu kuna hasira mingi, watu ni wa hasira, hakuna kwenyu, maybe kuna roho ya kutoelewana, hiyo ni madhabahu. Maybe kwenyu kuna roho ya mimba inatoka, ama kwenyu kuna roho ya unakaa kwa ndoa una divorce, ama ingine unakuta unaachwa, kila mtoto ako na baba yake. Hiyo yote ni altar. So ukiangalia uone iko kwa mwenzako, pia kwako itakuja ikue kama ijaanza. The time is now. Ama kama imeanza, imalize sahi, isiende kwa watoto wako. This is the importance of being in Christ. Lazima muokoke ili muweze kusaidia wengine kufungua hizi kamba na mjifungue. Ukijifungua unafungua watoto wako, ukijifungua unafungua wengine, kwa sababu ni vizuri uelewe what is your assignment in this life. Ni kuweka wengine huru, ni kuwafungua. Maandiko ya Isaiah 58 inasema ya kwamba tuwaeke huru wanaokuwa wameonewa, wanaokuwa wamefungwa kamba za nira, tuwafungue, tuwapee habari njema. Have you done that? Ni vizuri uelewe. Wewe unashinda ukiuza cabbage, unauza cabbage, unauza cabbage, unasema hata nazitoanga sijui Kinangop nikileta, but is it ni madhabahu inaongea inakupea hiyo kazi ya kuuza cabbage, ama ni nyota ile Mungu alikupea ya hii dunia ile utakuja kufanya?
Maybe wewe unafaa kukuwa mtu mkubwa, unafaa kuwa ukiweka masupermarket, unafaa kuuza magari, unafaa kuwa ukienda ng'ambo ukirudi, lakini kwa sababu zile limitations za ile madhabahu ya laana ya wazazi, utashinda pale ukiwa unazunguka, unashindwa, mbona mimi nashinda mahali pamoja, no matter how I try. Kama kwenyu kulikuwa na madeni, wazazi waliishi kwa madeni, wewe pia unajikuta uko kwa madeni, unaziba hii deni ukifungua ingine. Ni kwa sababu the altars are still speaking. Wacha tuone solution katika maandiko ya Kolosai, Colossians chapter 2 verse 14. He cancelled. Who cancelled? Jesus. He cancelled the unfavorable record of our debt with its binding rulers and did away with it completely by nailing it on the cross. Hizo laana ziko na solution, hata usiogope. We angalia ni laana gani inauma familia yenu, inakula inailamba. Eti mnasomanga, mnaachia masomo form 2, mnaachia form 1, mnaachia class 3, mnaachia sasa wale watoto wako watastruggle kupita ile mipaka kwa sababu kuna ile laana. But Jesus is saying he nailed it all, the debt. Hiyo ni deni ilikuwa na ile madhabahu, ile mapepo ina claim maisha yako, inasema damu hii iliweka covenant na sisi ya kwamba mimba za kwanza lazima zitoke, iliweka covenant na sisi ya kwamba hawafai kufaulu, kwa hivyo umaskini dwells here with a purpose. Lakini Jesus said he cancelled the unfavorable record. Kulikuwa na record ya kwamba hii record, hii familia iko na record ya umaskini, iko na record ya divorce, iko na record ya umaskini, iko na record ya kutosamehe, iko na record ya kila aina ya divorce. So ni vizuri uelewe ni nini kinakucontrol ambacho sio mapenzi ya Mungu. Come remind God. You said that you cancelled the unfavorable record of our debt with our ancestors, with its binding rulers, and did away with it completely by nailing it on the cross. Unaanza kuomba, unasema, Daddy, ulilipa deni. Iweje mimi niko na deni ya kutolewa, deni ya kutofanikiwa, ya umaskini? Mimi sina umaskini. Imeandikwa Yesu alifanywa maskini msalabani niwe tajiri. Hii madhabahu usicheze nayo. You have to go with a reason. Na unaenda na maandiko, unasema imeandikwa ya kwamba Yesu alinail it on the cross. He blotted out all my transgressions. Kwa hivyo mimi dhambi yoyote shetani ananipea mimi, ati mama yangu alikuwa na hasira hata mimi nikuwe nayo. Baba yangu sijui alikuwa na hasira mimi nikuwe nayo. Baba yangu alioa mabibi wengi, kwa hivyo hata mimi nitaoa. No, don't do that, because that is the drive of an altar. It is an altar giving you directions. So ni vizuri ujue kama kwenyu watu hawaokokangi, wewe ndio wa kwanza. Kwenyu kuna altar inameza wokovu, inameza mafanikio, inameza ndoa, inameza upendo, inameza amani. Sasa ni kazi yako ni kufungua. In the book of Isaiah 22:22 inasema ya kwamba begani mwa Daudi nimepeana funguo za kufunga na kufungua. Anza kufunga milango zote za laana. Anza kufungua milango za baraka, makusudi ya Mungu. Ambia Mungu kila kamba yoyote ya nila inayonifunga kamba. Dadi, ulisema katika Colossians chapter 2 verse 14, umeniambia chapter 2 verse 14, umeniambia kwamba uli nail it on the cross, ukafuta kila mashtaka yote. Naomba Baba unifutie, unikatie hizi kamba za nila za kutolewa, za kutofanikiwa, nila ya umaskini. Imeandikwa ulilipa hiyo ya umaskini, mi niwe tajiri, mi ni tajiri. Anza kujifungua, anza kuomba na utaona Mungu ana intervene. Don't play with altars. Ziliweka Daudi chini, altar ya usherati. Angalia mwingine, altar. Altar ni mingi sana. Altar ni mingi sana. Gideoni aliambiwa enda kwanza uangushe madhabahu ya baba yako ndio ukuje unitumikie. Those are altars. Mungu anakuambia uangushe chini. Hizo dhambi ziko ndani yako, ziangushe chini ndio umtumikie Mungu vizuri. Mungu akufungue macho na tutubu na tuombe msamaha na huruma za Mungu zitufungue na zitukatie kila nila using the weapon of the blood of Jesus. Mungu akubariki.